Ndugu wa Tanzania wenzangu, na hasa vijana wetu ambao hamkushuhudia maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere TATA, kiongozi mwasisi wa taifa letu la Tanzania, ningependa kushare masuala machache kuhusu maisha ya Mwalimu leo hii miaka 22 baada ya Mwalimu kuwa ameitwa na Bwana. Mwalimu aliitazama Tanzania. Mwalimu aliitazama dunia, aliitazama dunia kwa jicho la Tanzania pamoja na Afrika, na kamwe hakuitazama Tanzania kwa jicho la dunia. Maana yake ni kwamba alitumia muda wake mwingi sana hapa duniani tangu akiwa kijana kuitoa Tanzania na baadhi ya mataifa mengi ya Afrika kutoka katika utumwa wa ukoloni, kutoka katika unyonge, dharau iliyokithiri, chuki pamoja na kuonewa. Lakini kuna tunu ya umoja ambayo Mwalimu aliithamini sana. Mwalimu aliishi maisha yake yote hapa duniani akitambua nguvu kubwa ya umoja. Marekani kwa mfano, wana nguvu kubwa sana duniani kwa sasa kwa sababu ya umoja. Lakini taifa la Urusi lilikuwa na nguvu sana. Nguvu yake iliporomoka kwa kiasi kikubwa kwa sababu umoja waliupa kisogo. Bara la Afrika linachukuliwa poa. Bara la Afrika linaonekana kuwa ni taifa, ni sehemu yenye unyonge mkubwa uliokithiri. Ni kwa sababu hatujaungana. Mwalimu anakumbusha kwa kusema, wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, lakini wanyonge hawaungani kumkabili mwenye nguvu. Africa, we've got to unite. Mwisho kabisa, wapendwa wa Tanzania wenzangu, Mwalimu alipambana sana kutuamsha kutoka katika usingizi mzito wa unyonge. Alitaka Waafrika na hasa Watanzania tutoke katika kufurahia kunakili, kunakili nakili, kunakili kutoka mataifa mbalimbali. Manake tuwe original, tujitahidi na sisi tuweze kuchangia katika ustaarabu wa dunia, katika tafiti zetu, katika bunifu zetu mbalimbali. Alitamani taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla tujitegemee na kuondokana na fedheha ya kuwa tegemezi. Manake ni kwamba watoto wetu wafanye tafiti, bunifu zao, tuwapatie rasilimali ili kwamba bunifu hizo ziweze kuingia katika soko la dunia, kwamba zimetoka Tanzania na hasa katika bara la Afrika. Tuandike kwa wale wanahabari, tuandike habari zetu zinazo na wala sio kusubiri kutangaza habari zilizoandikwa na vyombo vya habari vya kimataifa na tunazitangaza kwa bashasha. You see, kwa hiyo alitaka ifike siku bara letu la Afrika liweze kujitegemea kiuchumi, tuweze kuongoza uchumi wa dunia, na hili linawezekana. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Baba yetu muumba wa mbingu na nchi, aendelee kumpumzisha kwa amani, kwa amani baba yetu, mwanzilishi muasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere TATA. Baba akupe amani ya milele, upumzike kwa amani. Amin.